Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Sana kwa kunipa pole. Nashukuru sana kunitembelea, kuja kunifariji na kunipa pole ya msiba mkubwa ambao umetokea, ambao kwangu katika familia yangu imekuwa ni pigo kubwa sana. Na hilo pigo lilitokea, limekuja kwangu kwa wakati ambao ni mgumu zaidi kuliko vile nilivyotegemea. Nadhani kama tutakuwa na watoto tushirikiane nao katika maisha ya kila siku, lakini Mungu amewachukua kabla ya kuweza kuendelea kuishi nao na kushirikiana nao.
Na labda kuna vitu ambavyo mlikuwa mmepanga na wanao kwamba mfanye hiki na hiki na hiki wakati wa uhai wao na havijafanikiwa kukamilika.
Hawa watoto wangu watatu, kwanza niliwasomesha wakasoma wakapata,
Watatu wanne.
nasema niliwasomesha wakapata elimu na wakapata kazi. Sasa baada ya kupata kazi, ni watoto ambao tuliendelea kushirikiana nao, lakini kabla hapo ningependa nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutupatia utaratibu wa kupata VIP matibabu katika daraja la VIP bure katika hospitali zote za Tanzania, jambo ambalo sikutegemea kwamba rais angekuwa na moyo wa huruma kiasi hicho, lakini namshukuru sana na mshukuru sana sana sana. Sasa tunaomba taasisi ambazo zinahusika zitufanyie basi utaratibu wa kupata vitambulisho ili tunapokwenda katika hizo hospitali tusisumbuliwe, tupate vitambulisho rasmi kutokana na kauli ya rais. Hawa watoto wangu tuliishi nao vizuri na ni watoto ambao tulikuwa tunashirikiana nao kwa kila jambo la kifamilia na kubadilishana mawazo na namna ya kusaidia kuwa na maisha bora na ya kisasa. Na katika mazungumzo yetu ya mwisho na watoto wangu tulikubaliana tujenge nyumba kijijini ambayo itakuwa nyumba ya bora na nyumba ya kisasa kule Ugweno. Na nyumba hiyo ilijengwa ikapauliwa, lakini sasa kilichobakia ni finishing. Kwa hiyo ninachokiona hapa ni kwamba wameniachia sasa kazi hiyo ambayo tutabidi tutafute namna ya kuweza kuimalizia hii nyumba. Na pia waliamua katika mazungumzo yetu mimi na wewe wakati za mwisho mwisho kwamba watupatie bima ya afya. Mimi na mke wangu tulikuwa na bima ya afya, tulikuwa tunatibiwa katika hospitali zote, ilikuwa zile bima kubwa, na ile sasa wameondoka na bima zimekwisha. Lakini kwa kuwa rais ametoa tamko hilo, ametupatia hilo, tunashukuru kwamba bado tutaendelea kupata matibabu hayo bure kutokana na tamko la rais. Halafu tulifanya utaratibu, walifanya utaratibu wa kupatia mahitaji muhimu, kwamba kila baada ya miezi mitatu mahitaji muhimu, ile basic needs, mahitaji muhimu walikuwa analetwa pale nyumbani, kama unga, mchele, mafuta, sukari, sabuni, kila kitu walikuwa kinaletwa pale, na kwa kweli kimetusaidia kuboresha afya zetu, kwa sababu baada ya kuretire inakuwa mahitaji yanapungua, uwezo wa kujikimu unapungua, lakini wale waliweza wakaja wakaziba ile pengo. Kwa hiyo maisha yetu yakawa yanaendelea vizuri. Alafu pia Walifanya utaratibu wa kutuweze ili waweze kutupatia usafiri, kwamba mtu akiumwa anapelekwa hospitali, mtu anataka kwenda sokoni, akitaka kwenda kufanya mahitaji muhimu. Lakini kabla haijatekelezwa hizo, basi hawa watoto wakachukuliwa. Sasa
Pole baba. Pole.
changamoto kubwa ambazo nitakabiliana nao,
Pole baba.
na nimewaahidi hawa watoto ni watu wa siku hawa.
Pole.
Mmoja ana wajukuu wawili, mmoja wa kiume na mmoja wa kike. Wa kiume anaitwa Almasi Neechi Msuya, anasoma shule ya Joyce Land International School iliyopo Kigamboni Tuangoma, anasoma darasa la 3. Gharama ya kumlipia shule hiyo ni shilingi milioni 3,630,000 pamoja na usafiri kutoka nyumbani na kumrudisha. Mtoto wa pili anaitwa Lilian Almasi Neechi Msuya, ana umri wa miaka 16, ni mtoto wa kike, anasoma kidato cha 5 katika shule ya High School Girls School iliyopo Kibaha maili 1. Ada yake kwa mwaka ni milioni 3,600,000 na anakaa boarding. Sasa nilikuwa nafikiria pamoja na changamoto zote nilizozieleza, lakini hizi ndio
Pole baba. Hao ni watoto wa nani?
na hawa ni watoto wa Neechi Almasi Msuya, yule mtoto wangu wa kiume.
Hao wajukuu wako ni watoto wa na yule wa kiume. Na huyu mama wao yuko wapi?
Sasa na mama zao alizaa nao, lakini bado alikuwa hajafunga ndoa nao.
Mama wao yuko wapi? Pole.
Nani nitie watoto wako? Hebu nitie Lilian na Almasi.
Lili na Lili na Almasi.
Hizi
Mungu atakufanyia wepesi.
zinaniumiza. Lili, Almasi iko wapi? Nitie Almasi. Nitie ingizi. Kwa sababu ni watoto wadogo.
Na bado wanasoma.
Baba yake ndio, baba yao ndio alikuwa anawasomesha, sasa baba yao ameondoka. Sasa nikaona tu kwamba haya mengine ni sawa, lakini hili nimeona kwamba lina uzito mkubwa katika kufikiria maisha ya hao watoto.
Na kabla walikuwa wanaishi na baba, walikuwa wakitoka shule wanaishi na nani?
Kila mtoto alikuwa anaishi na mama yao.
Na mama yao. Kwa bado ni la kweli, inabidi muanze
Sasa yeye alikuwa hajafanya uamuzi aoe yupi.
amuoe
Kwa hiyo hizo ni ndio baadhi ya changamoto ambao watoto wameniachia, pamoja na hizi changamoto ya mahitaji maalum, bima ya afya, lakini hizi hii kiangalia watoto wadogo namna hii sasa wanakatishwa elimu ghafla.
somesha. Na unakumbuka mwanao wa kiume, siku mara ya mwisho kabisa unaongea naye ni kitu gani ulizungumza naye? Mtoto wako yule wa kiume, neno lako la mwisho kuongea naye unakumbuka ilikuwa ni kitu gani?
Hiyo siku tuliongea hatusikumbuki, lakini mtoto wangu wa kiume ni kweli alikuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba baba sipati tabu katika maisha.
Na katika kujenga hii ile nyumba ya Ugweno, kweli ndiye alikuwa ni mstari wa mbele. Akaambia wenzake, jamani, niye msaidieni baba mambo mengine, lakini ya hii nyumba niachieni.
Na ndio maana mmempeleka
Ile nyumba ya pale. Kwa hiyo ni mtoto ambayo alikuwa na watoto wangu wote walikuwa na mapenzi na mimi kwa kweli.
Na unakumbuka maisha yao mlivyokuwa mnaishi nao, mlikuwa mnaishi katika mazingira gani na wanao?
Mimi nakaa Dodoma, hawa watoto wote walikuwa nakaa Dar es Salaam, lakini kama nilivyoeleza, kila sikukuu walikuwa wanakuja Dodoma, tunakaa nao, tunacheka nao, lakini ni kwamba kwa kuwa walishafanya utaratibu wao ya kunisaidia mimi, kunikatia bima ya afya, kufanya utaratibu wa kupata mahitaji majumu kila miezi mitatu. Kwa hiyo ilikuwa kwangu mambo yangu yalikuwa yaende kama ni kweli, kama wanakuja wana misaada midogo midogo, ile ilikuwa ni jambo la kawaida.
Kwa hiyo ilikuwa ni kila sikukuu za mwisho wa mwaka zile za Christmas na mwaka mpya.
Kila sikukuu walikuwa wanakuja tena, na hawa wajukuu zangu wote tunakaa pamoja, kula, tunacheka, tunafurahi. Kwa hiyo ni familia ambayo ilijenga, yani ni familia ambayo ilikuwa na ile tunaita solidarity, kwamba tulikuwa tunaishi pamoja na wao, na wao wakiwa na shughuli zao wanatuambia huku tunakuja. Basi kwa kweli tushukuru sana.
Na vipi hali ya mama?
Mama hali yake kwa kweli, kwanza nataka kumshukuru tu waziri, alituma watu wakaja kule Dodoma kunipa pole, lakini pamoja na hao wakawa wako na watu wa afya. Daktari alikuja akampima mama, akanipima mimi, alipima pressure, alimpima kisukari, yote ikaonekana kwamba yuko sawa.
Sawa.
Kilichompata tu ni ule mshituko. Alafu kidogo ana matatizo ya miguu kidogo, alikuwa anaumwaumwa, ndio hata kukanyaga kwake kunakuwa kidogo kwa matatizo, lakini otherwise nashukuru sana serikali kwamba imetujali.
Na mabinti zako unakumbuka labda mtu wa mwisho kuongea naye alikuwa ni nani kwenye
Kwa kweli mara ya mwisho tumekuwa tunaongea na mtoto, kwa mfano Sia ameondoka Dodoma Jumatatu kuja Dar es Salaam kwenye huu msiba ambao ulitokea. Kwa hiyo tulikuwa naye almost a week Dodoma Sia. Kwa hiyo tukawa tunabadilishana naye mawazo, mambo mengi sana. Sasa wakati mwingine watoto tunazungumza ana kwa ana, wakati mwingine tunazungumza kwa simu. Lakini nikizungumza na Sia, Sia ndio anazisambaza kwa wenzangu, baba akasema, baba anasema sio right.
Na mara ya mwisho kukutana nao,
Hebu sogea huko usikie kidogo.
nataka tufahamu mara ya mwisho kukutana nao wote pamoja kuzungumza nao ilikuwa lini,
Ilikuwa last year. Last year.
Hiyo kwenye
na labda mlikuwa mnazungumza kuhusu nini?
Ndio mambo mengine tu kwamba tulikuwa tunaangalia mambo ya utekelezaji haya ambayo tukubania mwanzoni kabla hawajafa ya utekelezaji. Sasa ndio tukakubaliana kwamba tuanze nyumba haraka nyumbani, kwamba tuwe na kajumba kidogo kakuweza tuka accommodate sisi wote familia nzima wakati tunapokwenda nyumbani. Ya
Na baba, Mungu amekusaidia, umekuwa strong kidogo, umekuwa na nguvu, umeweza kuhimili mikiki mikiki yote hii. Unatoa neno gani la shukrani kwa Mwenyezi Mungu?
unasema
Mungu amekusimamia, umekuwa na nguvu, umeweza kuhimili mikiki mikiki yote uliyokutana nayo. Labda unamwambia nini Mungu kwa hichi kilichotokea? Unatoa neno gani la shukrani kwa watu walioshiriki katika msiba wa mabinti zako na kijana wako?
ya kwa kweli kitu kikubwa tunashukuru na nashukuru watu waliotoa msaada kwa watoto wangu. Baada ya accident kutokea, gari lilikuja la kwanza ni mtu ambaye ni jirani yangu anayekaa Moshi, na alikuwa hanijui, lakini baada ya kupigia mke wake saa 8 ya usiku simu, akamwambia, bwana, tumekuwa na Msiba hapa, lakini mimi kazana kutoa watu ambao wameumia katika misiba, na mimi akaumia mkono kwa ajili ya kutoa hao majeruhi. Mkeo akamwambia, akasema wewe umewasatu kwa kuta ni majina kina nani? Akamueleza. Sasa mtoto wangu sikukuu ya mwisho ya Idi alikuwa Moshi, na huyu bwana mke wake ndio diwani wa Moshi. Ndio akamwambia huyo ndi mimi namjua, ni fulani yuko Dodoma, hawa ni watoto wake. Kwa hiyo ndio taarifa aliyoipata, lakini yule ndiye alijitahidi akasikia akasaidia wale watoto. Kwa hiyo na washukuru sana. Pili, nashukuru watu hospitali ya pale hapo nani alikopatia accident. Walichukua na wakuu wa jeshi wa Lugalo walifika pale, magari ilichukuliwa likapelekwa pale, na Lugalo pale walikubali kupokea maiti zikae pale mpaka siku za mazishi. Kwa hiyo nawashukuru sana, na ninashukuru watu wote ambao kwa kweli tumekuwa nao katika msiba. Watu walikuja wengi kutoka Dodoma, kutoka Dar es Salaam, kutoka wapi, walikuja kumzika wiki jana Ugweno pamoja na mimi Neechi, na msiba na mazishi haya ya mwisho tulishika Dar es Salaam. Kwa kweli sikutegemea kama tutapata watu wengi kiasi hicho. Nawashukuru viongozi wa dini waliongoza hao, tunashukuru watu waliotoa salamu zao, na tunashukuru sana watu waliotoa rambirambi zao. Kwa hiyo nawashukuru sana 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 sana, na ninawapa moyo wa ushirikiano uendelee hivyo hivyo. Yeah.
Labda kwa kumalizia, samahani, narudi nyuma kidogo. Hao watoto Mungu alikubarikia kupata watoto wa aina gani kiasi kwamba unahisi kwamba yani kweli Mungu alikusaidia?
Na
Yaani Mungu alikujalia kupata watoto wa aina gani na mpaka ukawajenga katika misingi hiyo, kila mtu anaguswa na namna ambavyo ulikuwa unashirikiana nao.
sasa hawa watoto kwanza, unajua watoto wanapata tabia ya wazazi. Tabia ya wazazi ndio watoto wameifuata, ya kupenda watu. Na hiyo sio tabia yangu tu, lakini toka baba yangu alikuwa ni mtu anapenda watu. Baba yangu alikuwa ni sabu chief, na watoto wakitoka sehemu mbalimbali walikuwa wanashukia kwake. Kwa hiyo baba yangu nikaona hiyo kitu hiyo, na mimi nikaiendeleza mpaka kwa watoto. Ndio nakuta kwamba watoto wangu wamekuwa ni mstari wa mbele kupenda watu na kutoa misaada kwa watu. Kwa hiyo lakini na sisi katika malezi na watoto wamekulia nyumbani, tunawaambia kwamba kitu kikubwa duniani hapa ni kushirikiana na watu, na usimdharau watu, kwa sababu kila mtu Mungu kampa kipaji chake. Kwa hiyo hiyo kitu tumekuwa tunawahubiria, tunawahubiria, tunawahubiria mpaka sasa wakafika mahali wakaona yes, kumbe baba wazazi walikuwa wanatueleza kitu kizuri. Kwa hiyo ndio maana umekuta kwamba watoto wamekuwa na upendo na watu, watoto wamekuwa na ushirikiano na watu, na kwa rangi zote na kwa dini zote. Hiyo kitu hawakujali.
Ni mama yuko hapa mama.
Asante mwanangu.
Mama, sisi tunatokea Mwananchi tukasema tukuulize, tumeona Rais Samia ameeleza kwamba mpewe matibabu ya VIP. Tukasema kama mama, labda hilo unalipokeaje na unatamani yafanyike kwa utaratibu gani labda?
Tunashukuru mwanangu, tunashukuru. Haya yote yametutokea, lakini tunashukuru.
Na unakumbuka labda mtu wa mwisho kuongea naye kati ya watoto wako alikuwa ni nani?
Mtu wa mwisho kuongea naye
Kati ya watoto wako wale wanne alikuwa ni nani mtu wa mwisho kabisa uliongea naye kama?
alikuwa huyu binti Sia huyu.
Sia alikuja kule Dodoma.
Alikuwa amekuja nyumbani
Neno lake la mwisho alikwambia nini ama ulimwambia kitu gani?
kuhusu
Kitu chochote ambacho mliongea naye cha mwisho.
Ambacho ungeongea naye labda.
Hakuna cha zaidi cha kuongea, ni kawaida tu kutakiana heri. Tuonane, pata nafasi mwanangu, uje tena utusalimie. Lakini hakuna kitu kingine cha zaidi.
Pole.
Asante.
Safari yao hiyo ulikuwa unaifahamu hiyo safari yao?
Hii ya kwenda kuzika.
Ndio.
Hata sisi tulitoka Dodoma, tukawa tumeenda Kilimanjaro. Tulikuwa Ugweno sisi. Ili tukio la ajali kitokea, tulikuwa tumeshafika kule kijijini Ugweno. Tukienda kumzika huyu mtoto wa shemeji yangu. Huyo mtoto aliyekufa ni mtoto wa shemeji, mdogo wake na huyu mume wangu. Kwa hiyo tulikuwa tumeshatoka tuko kule nyumbani. Ndio sasa hizi habari zikatukutia, hizi za hii ajali ya watoto, zikatukuta tuko kule Kilimanjaro.
Kule Ugweni.
Na simu iliyotumika kupiga simu mpaka sisi tukajua ni simu ya mtoto wangu mmoja yule Diana.
Ndio nyie ndo mlipiga ama wao ndo waliwapigia?
Mtu alitupigia. Nikiangalia naona simu ya mtoto wangu imeandikwa Diana. Nikisikiliza sauti ya mwanamume. Nikamwambia, kwani wewe hii simu umeipata wapi? Akasema, mama, mwenye namba hii ya simu ni kati ya hao watu waliopata ajali. Nikamwambia, wamepata ajali? Wameumia kiasi gani au wako wazima? Sasa pale nimepata shock kidogo. Nikamwambia naomba utupigie baadaye kidogo. Nia yangu nimtafute baba nimwambie. Tukija sasa kupata atuambie habari vizuri, tukimpigia tena simu hapatikani. Kwa hiyo hakutaka tena kuendelea kuongea na sisi. Lakini alisema kwamba watu wote wamekufa waliokuwa kwenye gari. Kwa hiyo ilinipa shock kidogo. Nikasema nimtafute baba ili mpe hizi habari. Sasa kuja tena kumtafuta aongee na sisi vizuri, hatukumpata. Sasa ndio nikaanza, asante mwanangu. Ndio nikaanza mimi sasa kuwaambia ndugu tuliokuwa nao pale. Nikampigia mume wake simu, ndio akasema kwamba na yeye alikuwa hajapata habari zozote. Ndio akasema, imetokeaje mama hii? Nilimwambia tu kuwa wamepata ajali, lakini sikusema mambo kuhusu vifo. Basi ndio na yeye akaanza kufuatilia sasa. Akapiga polisi, akasema kuna rafiki yangu, hebu ngoja nimpigie. Ndio akapiga kwa polisi Tanga, ndio wakawaomba hebu chunguzeni hii ajali ikoje. Ndio polisi nafikiri nao walichukua hatua ya kwenda kuangalia sehemu ya tukio. Wakasema kweli tumeshapata hizi habari, ni kweli hii ajali imetokea na watu wamefariki wote. Asante mwanangu.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.